Inakuwaje kwamba kuna watu ambao wanapata dalili ambazo zina makali makubwa kuliko wengine? Ni kwamba kuna vyakula ambavyo wanafanya au kuna vile ambavyo mwili wao uko ambavyo ule wa mwingine hauko, ama ni inakuwaje kuna wale ambao wanapata makali kuliko wengine?
Tutaangalia tena pia, Zubeida, takwimu ambazo tumeweza kuona duniani kuwa wale ambao wamepata makali ya ugonjwa wa corona ni wale watu ambao ni wazee, watu ambao wana miaka 60 kwenda juu, watu ambao wana magonjwa mengine kama kisukari, ugonjwa wa blood pressure, high blood pressure, ama watu ambao wana magonjwa mengine ambayo yamewaathiri kifuani. Wale ambao pia wanavuta sigara pia wameweza kuathiriwa sana, ama mtu yote ambaye anatumia madawa ambayo yameweza kupunguza tuitaje kwa Kiswahili immunity ya mwili yao, kama labda mtu alipata kidney transplant kwa mfano. Sasa kuna madawa ambayo anatumia ili asiweze kupata ili mwili wake usikatae ule figo ambao amepatiwa. So kuna watu fulani ambao wanaitwa high risk groups ambao wanaweza kupata makali haya magonjwa. Wale wengine utakuta ni watu ambao ni vijana barobaro, watu ambao wana afya njema, watu ambao wamezingatia afya kwa njia moja au nyingine, ndio sababu ndio hao wanaweza kupata dalili ambayo sio makali ukilinganisha na wale watu ambao wako katika hicho kitengo ambayo nimeita high risk group.